Hapa ni Terminal 1 ulipo uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kumekuja hapa Mpenja TV kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa story ya Young Africans kutokea kule Tanga walipokwenda kutoa ubingwa wa michuano ile ya Azam Sports Federation Cup. Mimi ni Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Wafuate pia Instagram, wanapatikana kwa jina moja la @K4S Security. Tuone tukashuhudie namna ambavyo klabu ya Young Africans ikiwasili kutokea kule Tanga walipokwenda kutwaa ubingwa wa mara ya pili mfululizo wa Azam Sports Federation Cup wakiwa wametwaa Treble kwa maana ya kutetea mataji yote matatu ambayo waliyatoa kwa msimu uliopita. Michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, hawa ni wachezaji wa klabu ya Young Africans wakiwa wanatokea kule Tanga walipokwenda kucheza mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam FC na kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Anaonekana hapa Tuisila Kisinda, anaonekana pia kocha wa magolikipa Milton Nianov, tumemwona pia Juma Shabani pamoja na Ibrahim Bacca wakiwa wamewasili hapa. Lengo ni paredi ya Treble, imeonekana hivyo, na kutakuwa kuna vituo tofauti tofauti kuelekea kule Jangwani. Kituo cha kwanza kitakuwa ni pale Karume, makao makuu ya TFF pale, lakini pia soko la Mtumba Karume, lakini pia Msimbazi pamoja na Jangwani, ambapo hapo tutakwenda kushuhudia burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Anaonekana pia Joy Lomalisa Mutambala anaonekana hapa pia Joyce Lomalisa Mutambala, beki huyu wa klabu ya Young Africans akiwa ametupia vitu vya kung'ang'aa kweli kweli, inaonekana cheni hiyo, miwani pamoja na vitu mbalimbali. Anaonekana pia kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Kocha, habari?
Salama.
Karibu tena Dar es Salaam.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi na ubingwa ambao umepata dhidi ya Azam FC.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ushindani ulikuwaje?
Alikuwa mgumu, tulikuwa tunajua kama tunaenda kucheza na timu nzuri ya Azam. Sasa lakini kitu kikubwa ilikuwa ni kutafuta matokeo na tumeyapata. Kombe letu la tatu mwaka ni furaha kubwa sana kwa sisi.
Baada ya mchezo ule tulisikia ukizungumza maneno kwamba tayari umemaliza mkataba kwa siku ya jana. Nini ambacho kinaendelea?
Tunaendelea kuongea na uongozi, lakini nikidhani leo ni siku ya furaha na tunadhani kesho kwa siku za mbele tutamaliza yenye tunaongea.
Hayo mnayozungumza, maana matumaini ya wananchi kwenye kuendelea kukipata walichokipata msimu huu yanasalia kwenu kama benchi la ufundi. Mnawaambia nini wananchi?
Kitu cha tunaambia kama uongozi ni uongozi wenye uko makini, na sisi tuko makini na tunajua kama klabu imefanya vitu vikubwa na tunaamini kama tutaendelea kufanya vitu vikubwa.
Shukrani.
Asante sana.
Asante. Huyo ni kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze, lakini pia Dennis Nkane anaonekana hapa. Watu wakiwa wanaendelea kupata picha kutoka kwa wachezaji wa klabu ya Young Africans. Anaonekana pia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Bernard Morrison Mwite Toto Tundu. Anaonekana hapa Crispin Ngushi pamoja na Dickson Ambundo. Zawad Mawia akiwa hapa pia ni mmoja ya nyota ambao walisafiri kuelekea kule Tanga ambako walikwenda kucheza mechi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup wakiweza kulitetea taji hilo. Naam, huku pia wanashuhudiwa hapa Dickson Job Dickson Kazi akiwa na Abtwali Bumsheri wakiwa wanawasili kutokea kule Tanga ambako walikwenda kucheza mechi ya fainali. Huyu ni beki bora wa msimu 2022 msimu 2023. Niweze kuzungumza naye hapa. Dickson Job, habari?
Safi, mambo.
Hongera kwa tuzo.
Asante sana sana.
Mchakato lakini pia mara baada ya kupata tuzo hii, tuambie namna ambavyo unajisikia.
Ni furaha kwangu kwa sababu ni kitu kikubwa na ni faraja kwa sababu ni tuzo kubwa kwangu na ni mara ya kwanza kuipata, so ni furaha na namshukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza unaipata, ilikuwa rahisi au ilikuwa na ugumu?
Alikuwa na ugumu kwa sababu kila mtu ambaye aliingia kwenye kinyang'anyiro alikuwa yuko bora na alifanya vizuri katika msimu huu, kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini nashukuru imeweza kuwa ya kwangu kwa mwaka huu.
Wale ambao umechuana nao unawaambia nini?
Kikubwa ni sote kwa pamoja kuendelea kupambana, kila mtu kwa nafasi yake. Unajua kila mtu anapofanya vizuri naye ndo anakusukuma uendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu akifanya vizuri, naamini mwakani tena tutakutana, atakayechukua basi ndio itakuwa kwake tena.
Tutegemee ubora huu kwa Dickson Job kwa msimu unaofuata.
Ya, naamini utakuwa zaidi ya msimu huu.
Mmeshamaliza msimu tayari Dickson Job, pengine wananchi wanatamani kufahamu kutoka kwenu kama wachezaji matarajio hiki mlichokifanya kwenye misimu miwili mfululizo kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Na kikubwa kwamba watarajie makubwa zaidi katika msimu unaokuja, kwa sababu tunaenda mapumziko, lakini tutaporudi kujiandaa, ina maana tutajiandaa kikamilifu kwa ajili ya msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi ya msimu huu.
Msimu huu mmekuwa bora kwenye michuano ya kimataifa hususan kwenye kombe la shirikisho, licha ya kwamba harakati zilianzia kwenye klabu bingwa. Hapana shaka msimu ujao kama ambavyo mnaanza kwenye klabu bingwa, wananchi wanatamani kuwaona pia huko. Mnaweza kuwa maandalizi ya hapa kama wachezaji kuelekea huko?
Ya, naamini kwa maandalizi yatakavyofanywa basi tutaweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa zaidi ya msimu huu. Kwa kikubwa ni kuombeana dua na kupeana support.
Tuzo hii unaidedicate kwa nani?
Kwa mashabiki wote na familia yangu kwa ujumla. Asante.
Huyo ni
Huyu ni Metacha Boniface Mnata, goalkeeper, lakini pia akiwa ameongozana na Johola wakiwa pia wanawasili hapa kwa ajili ya kuanza paredi kuelekea makao makuu ya club pale Jangwani. Vituo ni viwili. Tukazungumze na nahodha. Nahodha, beki ama mchezaji bora wa michuano ile ya Azam Sports Federation Cup. Kwanza hongera kwa ubingwa ambao umepata, lakini pia hongera kwa tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata tunzo hizo, basi ni faraja kwangu na familia yangu na pamoja na wachezaji wote.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani kwa msimu huu kutetea vikombe ambavyo mlivipata kwa msimu uliopita?
Ilikuwa na ugumu sababu kila timu imejiandaa vizuri. Kwa sisi tumejiandaa vizuri mpaka Mwenyezi Mungu aweza kutushikia tuweza kutetea makombe yetu yote, basi ni kwetu ni faraja kubwa sana.
Sijakuona na ile tuzo, umeiacha wapi?
Tuzo ninayo kwenye begi hapa.
Kwenye begi tuione, tupate na sisi kidogo. Unajua ni tuzo kubwa sana hii, mchezaji bora kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Na nahodha sasa huyo Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anatoa ile tuzo bana, hii hapa sasa.
mtazamaji wa Ayoma TV, unakwenda kushuhudia tuzo ya mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup. Hiyo hapo tuzo ya mchezaji bora, lakini pia vivyo hivyo unashuhudia hii ni Azam Sports Federation Cup kama
Na mimi napata nafasi ya kuishika tuzo ya mchezaji bora wa hii.
Yeah.
ambavyo unaishuhudia hivyo, nyota mchezaji bora Kaka Nondo, Captain Beka, kama ambavyo unaishuhudia hivyo, mtazamaji wa Ayoma TV, tuzo
Yeah, hii ni ya mchezaji wa kikosi cha 2022 2023 kwa msimu wa ligi kuu ya NBC. Hongera sana.
Asante.
ya nyota wa Azam Sports.
Tuzo hizi zinaelekezwa kwa nani?
Hizi nitaelekeza kwa familia yangu ambayo ndo naenda kuwapatia tunzo hizo kuweza kuweka kumbukumbu kwa mtoto wao.
Kuongoza klabu yenye wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, unapewa dhamana wewe ya kuwa nahodha. Kuna ugumu kiasi gani, lakini pia urahisi uko wapi?
Ugumu ni upo, lakini kwa sababu kwanza naongea lugha tofauti, kuna wengine wa Kifaransa, wengine English, ni lugha ambazo tofauti. Kwa hiyo inatakiwa kama naoza ni kuishi na watu vizuri tu basi. Mimi huwa kila mchezaji naishi naye, kila mchezaji rafiki yangu, ndugu yangu. Kwa hiyo ndio maana naweza kufanya tuweze kufanikiwa na kuweza kuishi nao pamoja kama hivi.
Nani kazi sana kumuongoza pale klabuni?
Morrison.
Nondo, tuzungumzie mchezo wenyewe wa fainali. Ulionekana ungekuwa mgumu sana kwa upande wenu ukizingatia na ugumu wa ratiba kutoka Mbeya kuja kwenye paredi na wakati huo huo pia kwenda kwenye mchezo siku moja kabla, masaa machache kuelekea kwenye mchezo. Ugumu wenyewe wa mchezo wa Azam Sports Federation Cup ukiwa kama mchezaji kiongozi ndani ya kikosi cha Young Africans, nini ambacho mlikuwa mmekiandaa kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo ule ambao ulikuwa unaonekana kwa ugumu wa ratiba ungekuwa mgumu kwenu?
Kwa hiyo ratiba ilitubana sana, tunajapata muda ambao ni wa kupumzika vizuri. Tumeenda Tanga siku moja, hajatrain vizuri, tumeenda tu kunyosha nyosha mili. Kwa hiyo tuliambiana kwa mchezo huu utakuwa mgumu zaidi ambazo sio tunavyofikiria. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuwaheshimu Azamu, sababu Azamu pia ni timu nzuri, timu kubwa. Kwa hiyo sisi tumewaheshimu na Azamu ametuheshimu, lakini si goli la mapema za kupatia ushindi mpaka za kuchukua ubingwa.
Goli la mapema pengine ilikuwa ni mbinu ambayo mliingia nayo kuhakikisha kwamba mnafunga mapema ili walau msiwe na ugumu kwenye dakika mchezo unaofuatia.
Hiyo ndo kwanza ambayo tuweke katika akili yetu kwamba tuwafunge goli la mapema kwanza, ili kwanza tuweke ule uchovu wetu tuweke kwanza sawa, ili mpaka la kukomboa ngoma draw. Lakini mpaka Mwenyezi Mungu tulipowafunga tukasema kwamba sisi tunashinda na waweze kukomboa, na mpaka hawajakomboa sisi mpaka tunachukua ubingwa.
Ukiwa na kwenye nafasi ya ulinzi, kulikuwa na ugumu kiasi gani kuendelea kulilinda goli ambalo mmelifunga dakika mapema mpaka kwenye kudumu kwa dakika zote 90?
Ugumu upo, maana Azamu ana katika timu ambayo ina safu nzuri ya ushambuliaji ni Azamu. Washambuliaji wake ni wazuri, lakini sisi tumesema kwamba bora tufe uwanjani, lakini goli hapa lisiingie.
Pengine mchezaji gani ambaye alikuwa msumbufu msumbufu sana kwenye mchezo wa jana?
Hayo yanajulikana.
Sopo msumbufu.
Ndio.
Sopo msumbufu na kidogo ametusumbua, lakini ujua yule winga pembeni yule anaitwa nani yule? Aloingia na Dube kipindi cha pili.
Na Kipre Junior,
Yeah. Pia anapoingia na alipata changamoto, maana ni mtu ambaye kidogo ana speed anakimbia kimbia. Sisi uchovu wetu tukasema tu kwamba sisi leo mpaka hapa tufe uwanjani, lakini kombe litabaki hapa hapa.
unawaambiaje sasa wananchi? Tayari safari ya msimu imekwisha kutamatika, maandalizi ya msimu ujao hususan kwenye michuano ya kimataifa.
Msimu ushaisha hapa kwanza, na sisi tunaenda kupumzika kwanza, kila mmoja na familia yake, tuangalie msimu ujao tunavyokuja, basi na imani tutaweza kutetea makombe yetu.
Kiu iliyopo kwa wananchi sasa hivi ni kwenye ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho mmefika mpaka kilele, wanasalia kwenye ligi ya mabingwa. Wewe ni kapteni wao ambao wanakuamini kwenye kile ambacho umekifanya, umeongoza timu mpaka fainali. Pengine msimu ujao wanakwenda kuanza kampeni zao ligi ya mabingwa, nini wakitarajie kutoka kwenu?
Sisi tunaenda kupumzika sasa hivi. Watuombe turudi salama salmini, basi sisi jikaze tunaenda kuingia katika mabingwa, tufanye vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ya Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa hapa akiwa na tuzo zake za kikosi cha ligi kuu ya NBC 2022 2023, lakini pia kocha Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi akiwa anapata picha na baadhi ya wafanyakazi katika kituo hiki cha ndege. Hapa ni Terminal 1, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Naam, huko kuna kombe. Hili ni kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo baadhi ya nyota watu ambao wamefika hapa kwa ajili analibusu kombe hili, linawaka kweli kweli. Ni kombe ambalo Young Africans wamelipata kwa msimu wa pili mfululizo baada ya kulipata kwa msimu uliopita, na msimu huu wameweza kulitetea taji hilo. Hilo hapo kwa karibu kabisa, kamera za Mpenja TV likiweza kulinasa. Hii ni Mpenja TV mwanamichezo, nikukumbushe Young Africans kwa msimu huu wameweza kutetea mataji yote matatu ambayo wameyatoa kwa msimu uliopita, kwanza ikiwa ni ngao ya hisani, lakini pia lile la ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup. Huyu ni kijana wa Nabi, mtoto wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi, kipenzi huyo cha wananchi ambao wako hapa maeneo haya ya airport wakiwa wanaendelea kupata picha. Dennis Nkane huyo anaonekana hapa. Naam, ni miongoni mwa makocha ambao kwa misimu miwili mfululizo amekuwa akifanya vizuri. Kubwa zaidi ambalo itakumbukwa sana ni hili la Young Africans kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Kocha, mambo?
Poa poa.
Baba Nabi, how are you?
Ah, Baba Nabi, safi fresh.
Safi, hongera.
Alhamdulillah, asante sana.
Unashukuru.
This possible. Only serious you work safi hard, you give all. You need to have a winner mentality. You know, every time winner, winner. Alhamdulillah. But I kill my players for that. I kill him for give maximum.
How was it difficult to beat Azam FC?
The Timo is very tired. Timo have energy only for 30 دقيقة for this game. Eh?
Yeah.
I know this before.
Yes.
I prepare strategy for that. For that it's not possible to play. The players sacrifice too much for Yanga. Wallahi, wallah, congratulations for my players. Wallahi, it's give maximum.
After this successful, will be Yanga for the next season?
I don't know. No recovery after we wallah, I don't know. Wallahi, we after recovery for taking a good decision yani for all party yani.
Yeah. One word for the Young African supporters.
Asanteni, asanteni sana for all moment, for all support. You know, sometimes if I Yanga down, my first support is the fans.
Yeah.
Only fans and my family. For that, all Yanga fans is my family.
Where is your medal?
Mtoto.
Medal.
Ah, meda inside, I see.
Yeah. Can we see?
Yes, matatizo.
Oh. Huyu ni kocha wa Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi akiwa anawasili hapa. Amezungumza kwamba kuna mengi ambayo amepitia, lakini yanaweza kawa magumu, lakini mashabiki wa klabu ya Young Africans walihusika.
Ni Tanga baada ya kile ambacho